Kanisa zima tusimame. Kanisa zima tusimame, elekeza mikono yako hapa mbele tunapokwenda kuomba kwa ajili ya ndugu hawa. Yapukushikalabataya kukosia tatai kirabatanda rabosakarabamanda. Kwa jina la Yesu. Bwana, watu hawa ni wa thamani mno machoni pako kuliko hata kwetu. Wewe Mungu unajua maisha yao, uliwaumba ukawaweka duniani ukiwa na makusudi makubwa. Uliwajua kabla hawajazaliwa na hata sasa una habari zao. Na Bwana, wamekukiri wewe, hawajakiri mtu na wala hawajakiri kanisa, wamekukiri wewe. Wewe unayetosha kwa ajili ya wokovu, wewe unayetosha kwa ajili ya ukombozi, wewe unayetosha kuwafungua nafsi na roho na mili yao, wewe unayetosha kuyabadilisha maisha yao yawe ya baraka machoni pako, ya kupatia wewe heshima na utukufu. Kwa jina la Yesu, naomba uwepo wako na nguvu zako zikae juu ya maisha yao, yafunike maisha yao ya mwili na ya roho. Bwana, uwatamie, uwafunike, walinde, watunze, wahifadhi. Kwa jina la Yesu, nasimama kinyume na zile roho zilizokuwa zinakaa ndani yao, naziapisha katika jina la Yesu, ziondoke kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, na watu hawa wamilikiwe na wewe na kuongozwa na wewe. Achilia nguvu yako ya Roho Mtakatifu na mamlaka yako ya kimbingu ikae juu ya maisha yao, maana hawa nao ni wana wa Ibrahimu. Maana umewakomboa, umewatakasa, umewaosha kwa damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema, katika jina la Yesu. Amen. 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 Mungu akubariki sana. Mwanjusi, nakukabidhi huyu awe rafiki yako. Na huyu kijana nani anamfahamu? Nani anamfahamu huyu kaka? Naam. Sawa kabisa. Usiache Yesu, kaa mikononi mwa Yesu Kristo, utamuona Mungu akikutetea na kukulinda. Amen. Amen. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Amen. Haleluya. Ibada yetu ya pili inaishia hapa kwa sababu Mungu amesema na sisi maneno yake. Unajua Mungu anaweza akabadilisha vitu kwa sekunde moja. Ana uwezo kabisa wa kubadilisha kila kitu. Tulipoimba ule wimbo unaonyesha kwamba Mungu ni sehemu ya maisha yetu na ni mnyunyizi wetu. Yale ni maneno tumeyasikia, tumeyakubali, tuko tayari kwenda kuishi pamoja na Bwana kwa nguvu zake. Na leo tulikuwa tunazungumza habari ya nguvu, na mimi siendi kusema chochote. Nenda ukaishi pamoja na nguvu ambayo Mungu ameimwaga juu yako katika siku ya leo. Amen. Jamani, wangapi wameshuhudia nguvu ya Mungu ikitenda kazi hapa katikati? Wangapi wameshuhudia Mungu akituhudumia, akitutembelea katika ibada hii? Amen. Basi ninakubariki katika jina la Bwana. Mungu wa mbinguni asikuache, asikupungukie, na nguvu yake iendelee kukaa na kumiliki na kuyaongoza maisha yako siku kwa siku. Na Mungu akupe mamlaka ya kumiliki na kutawala vitu vinavyotoka kwenye mikono yake kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.